Mandala,
Sasa yule
Niambie.
umeiona Yanga?
Edmund yule ashakuwa.
Na
Yule tena hahitaji kupewa muda.
mimi Yanga nimeiona jana.
Umeiona?
Kwanza mimi binafsi.
Afu mbona Yanga ikishinda unatokwa povu sana?
Mimi binafsi mnanikera kuipa ukubwa huo ukubwa au quality Yanga ambao nisikilize.
Acha. Haistahili maana.
Wewe nisikilize. Simba Yanga Dar es Salaam kuonyesha quality sio story. Nisikilize, hata msimu uliopita, hata Simba iwe mbovu vipi, hata Yanga iwe mbovu vipi, kicheza KMC kuonyesha quality kumfunga mtu goli 6 7 sio story. Hata msimu uliopita Yanga uwanja KMC ndio kafunga goli nyingi. Hauna kosea.
Ni unbeaten kifupi.
Nisikilize, hata Simba mwenyewe msimu uliopita uwanja wa nyumbani Dar es Salaam ndo tumefunga magoli mengi. Kwa hiyo mimi huo ukubwa ambao mnaochambua Yanga sikuona. Kuna utofauti ambao hapa upo tunashindwa kujadili, ambao tulitaka tutenge muda kujadili Simba kuiona imeenda mkoani imekusanya alama 9 ikiwa pungufu kila mechi. Na ambayo hivyo viwanja Simba mara nyingi tunapoteza alama. Kwa sababu msimu uliopita Mwanza tumedondosha alama ngapi? Alama 3 mbele ya Pamba. Msimu tumeenda kuchukua alama 3 tukiwa pungufu.
Msimu uliopita alama 2.
Tumepoteza alama 2, tumeondoka na alama 1. Lakini tumeenda kuchukua alama 3 tukiwa pungufu. Tumeenda Kagera tumechukua alama 3 tukiwa pungufu. Tumeenda Singida tumechukua alama 3 tukiwa pungufu. Leo mnakuja tunaijadili Yanga.
Upungufu kwenye maana gani?
Upungufu wa wachezaji uwanjani, kwamba wachezaji kwa wamepewa kadi nyekundu.
Kivipi yani? Mlikuwa mjatimia?
Si ndio maana tumepewa kadi nyekundu.
Mlianza mkiwa mmetimia. Hiyo mingine ni kanuni tu ya ni kifootball.
Tumeanza, lakini ndani hoja yangu ya msingi kwamba unapopewa kadi nyekundu ni adhabu, si ndio? Kwa hata kama tumefanya makosa sisi, lakini tayari ishakuwa effect kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo sasa hapa tunatakiwa tujadili kwamba Simba imeenda mkoani kukusanya alama 9, timu mechi zote 3 akiwa pungufu quality.
Kwa nini tusijadili kwamba Simba amekuwa na utovu wa nidhamu kwenye hizo game tatu tunazozungumzia?
Sasa kwenye utovu wa nidhamu, mimi siwezi kukataa kukubali zile kadi nyekundu kwamba yani sio kama tumeonewa tujaonewa. Hata mimi mara nyingi labda povu langu kubwa wewe mlielewe. Na nataka nieleweke wazi mlielewe.
Povu lako
Kubwa kuhusu hii wanasema football video supporter FVS.
Video support.
Kwanza nilipongeza bodi ya ligi na TFF kuileta na imekuja kubaadhi ya matukio, lakini mimi kuna question mark na ambayo nauliza hata na hata nyinyi mtakiona hiki kitu. Mfano kaongea hapa goli la nani la alofunga Shalulile jana.
Shalulile.
Umesema wewe hata kama ningesema imekuwa faulo usingekataa. Lakini unaweza ukajiuliza swali, kwa nini wachezaji wa JKT hajaenda kumwata kirefa aende kwenye VAR? Swali la msingi, unaweza ukajiuliza swali. Yaani hoja yangu ya msingi ipo hivi, kwa nini mechi za Simba yaani mechi za Simba ndio unatumika muda mwingi kwenye video supporter kuliko mechi za Yanga?
Walienjoy na wenyewe.
Unaweza ukajiuliza hili swali. Na timu pinzani ikicheza na Yanga hauwezi ukakuta nini timu pinzani inamwata kirefa kwenda kwenye VAR. Ukiona mechi ya Yanga mwamuzi anaenda kwenye VAR, labda Yanga ameshinda goli alafu mwamuzi kalikataa kasema offside, ndio wachezaji wa Yanga wanafuata refa. Ila sio timu pinzani kumfuata mwamuzi aende kwenye nini? Kwenye video supporter.
Mandala.
Nisikilize vizuri.
Sawa Mandala. Mimi labda nikuulize swali.
Ndio.
Mimi nilikuwepo uwanjani mechi ya Coast.
Ndio.
Mechi ya Coast.
Ya Coast. Faulo ilichezwa na Max Nzengeli ambayo ni penalty.
Sawa, sikiliza.
Uliona? Waji uliona kwanza?
Twende taratibu basi. Twende taratibu.
Ile faulo alocheza Max uliona?
Nakupa kesi za namna gani pia niliiona.
Sio kesi, uliona ile faulo alocheza Max? Ulimwona mchezaji wa Coast kamfuata mwamuzi aende kwenye VAR?
Sasa hilo ni jukumu la nani?
Ndio maana nimekwambiaje?
Ni jukumu la Yanga ama ni jukumu la timu pinzani kama ina malalamiko?
Hoja yangu ya msingi, hoja kisika kidogo.
Ngoja kwanza, ngoja tumsaidie Mandala. Malalamiko, push kwanza.
Hebu weka vizuri mic kwanza.
Malalamiko ya
Msajili msaidie kunyanyua mic hiyo. Malalamiko
malalamiko wametoa maelekezo kuhusiana na video support. Ni vile tu wachezaji wanashindwa kuelewa. Anayetakiwa kutoa taarifa kwa mwamuzi ni nani? Ni technical bench.
ni technical bench. Wewe manake mchezaji
Sasa kama technical bench haijatoa maana yake imeridhika. Labda tunachoambia sisi Simba watu wafuatilie. Unajua ukiwa na timu bora, ukiwa na timu nzuri ambayo ina uhakika muda wote na wainua mashabiki, huwezi kuhangaika na hivyo vitu. Simba wanahangaika kwa sababu timu yao ni mbovu. Timu yao ni ungaunga. Unaona kabisa hii timu muda wote harabi nafsi. Umeelewa? Labda ngoja kwanza Mandala.
Kizinga.
Labda tumuulize Mandala. Yaani kwa Yanga ambayo imecheza jana, wewe unaenda kuisumbua ile VS sijui nini, ile video support unaenda kuisumbua kwa tukio.
Ndio. Yaani hoja yangu ya msingi ipo hivi. Games, yani labda unielewe, unisikize utanielewa labda. Hoja yangu ya msingi ipo hivi. Matukio kwenye game kuna baadhi ya matukio yanakuwa tata. Na ndio maana kuna video supporter. Uliongea mfano mzuri, ukiangalia ile goli la nani la alofunga Shalulile. Lile kama timu nyingine kwa mfano kama ingekuwa leo tumelifunga sisi Simba, ungeona wachezaji wanavyoenda kumwataki mwamuzi aende kwenye video supporter. Na tunaona baadhi ya matukio. Lakini ukiangalia game za Yanga mechi kuanzia ya Namungo, Coast na ya jana, ukuti mchezaji au benchi kwenda kumwata kirefa, yani wanalizika tu.
Namungo, Coast jana JKT
Lakini Simba tukio sio tukio, mashaka yangu ipo sehemu moja.
Kuna msimu mitatu minne iliyopita kuna kitu kilitokea, tunasema kuna upangaji wa matokeo. Mimi wasiwasi wangu isije kama video supporter kama ninatumika kuikandamiza Simba Sports.
Wewe.
Mandala, ndio maana mimi nimesemaje Mandala? Mimi nimeenda mechi ya Coastal Union. Hoja yako unaisema kwamba wapinzani hawatengenezi pressure kwa waamuzi kwa ajili ya kwenda kuangalia marejeo.
Video supporter kwenye mechi za Yanga.
Sawa, mimi nilikuwepo uwanjani. Nimeshuhudia hayo matukio yote ambayo yalikuwa yanatokea ya faulo pamoja na ya magoli. Waamuzi walikuwa naenda kwenye VS kwenda kushuhudia.
Nimekuuliza swali, Max alicheza faulo mechi na Coast hapa.
Nakupa kesi. Sasa ndio nipe muda mimi nikujibu, nipe muda nikujibu.
Ndio nakuuliza swali. Ulimuona mchezaji au benchi ile ukiangalia katika TV ikirudiwa ni faulo clear, ni kadi nyekundu, lakini uliona benchi liliinuka kwenda kumfuata kwenye video supporter.
Sasa wewe na ndio maana nasemaje Mandala? Hebu nipe na mimi nafasi. Mimi nimewashuhudia waamuzi tena ile siku imetofautiana na jana. Ile mechi ya Coast, ile VS iliwekwa kwenye jukwaa ambalo waandishi wa habari sisi tunakaa. Jana imewekwa upande ule wa dressing room ambao ni high table kule, kama nakumbuka vizuri.
Ndio.
Kwa nini kuna special kwenye mechi ya Coast? Mwamuzi wa akiba alikuwa anatoka spidi kutoka kule anakuja upande wa pili.
Anakuja. Yeah.
Jana yale matukio yalikuwa yanamalizwa pale pale. Hata hao Coast kwenye mechi iliyopita walikuwa wanalalamika na mwamuzi alikuwa anaenda kuchukua hatua hizo.
Anaenda kuangalia.
Kila goli lililofungwa na Yanga ile siku walikuwa wanashuhudia.
Walikuwa wanaenda
Alafu pia ndio kanuni ambayo imewekwa, tukio lolote nalotokea naenda ku review.
na hapo Mportugizi
Hayo mengine anaweza kani makosa mengine. Mimi swali langu lilikuwa nasema kwamba kwa nini ulalamikie mechi za Yanga kwamba wapinzani hawaendi? Hilo ni jukumu la nani? Ni jukumu la Yanga kuambia wale wapinzani walalamike ama ni wapinzani wenyewe ndio inabidi walalamike?
waende,
Na si kuna slot hizo nne.
Yani mimi kuna engo na moja napita, kuna engo moja napita. Sisi hizi Simba na Yanga hizi ndio timu zetu. Na kuna baadhi ya matukio tunayajua. Kuna udhaifu labda inawezekana umeonekana bwana, msimu huu kuna ile VAR tumeiona.
hakuna udhaifu ulioonekana.
Coast mnacheza na Simba, sikilizeni. Kuanzia yani kila tukio hakikisheni mnaenda kumpa pressure yule.
Sasa slot ziko nne, si mtamaliza?
Sasa ukiangalia kadi nyekundu za Simba zote zimetoka kupitia zile video supporter.
Sitaisha.
Waamuzi wa kuona.
Kuna
Lakini baada ya kupewa pressure anaenda kuangalia anaona kadi nyekundu.
Na inakuwa kweli au sio kweli?
Inakuwa kweli. Hoja yangu ya msingi kwamba kwa Lema kuna baadhi ya matukio, yani ndio hoja yangu ya msingi.
Sasa
Hata ile tukio la Max, kama kuna pressure ilitolewa kwa upande wa Coast, Max angekula kadi nyekundu.
Tunazungumzia
hasa jukumu la nani hilo?
Sasa usiruke tukio.
jana. Jana nini umekiona kwamba
Usiruke tukio. Mbona la Max tunalifunika? Yaani mimi nakwambia tukio la Max.
Kwambia
Tunazungumzia mchezo wa jana.
Kuna wachezaji si watatu wanapigwa kadi nyekundu. Wangapi muda huo? Max unamficha hapo.
Portugizi, subiri kwanza kidogo nimwambie kitu.
Swali langu alijibu.
Sawa.
Jana game imechezwa. Kuna tukio gani ambalo unalalamika nalo? Na jana umelia, nimeona kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani tukio langu haiwezekani mechi kuanzia first time mpaka muda unaisha, ile video support hata sekunde moja kwenda.
Hawajaenda kuangalia.
Na sio kweli kwamba kuna matukio ya kutatanisha.
Tukio lipi?
Ipi?
Yapo.
Lipi?
Yapo.
Tukio la kwanza goli la Shalulile, tukio la kutatanisha, lakini ukuona kwenda kumpa pressure.
Hapo hapo. Portugizi. Lazima nisikilize. Kwenye goli la Shalulile labda tumwambie Mandala. Hivi unawafahamu wale vibaka wale wezi wale wanaokwapua mikoba ya kina mama wale wadada? Yaani yes, yani Albert Kangwanda wakati anapiga ile maji, kwanza ile cross yenyewe ilikuwa ya speed sana.
Tukio la haraka.
Alafu Shalulile alivyoingiza ule mguu, mimi nilijua kati ya kichwa. Lakini leo ndio nimekuja kuangalia kwenye page ya Young Africans, nimeona kumbe kati ya mguu.
Kumbe mguu.
Sasa ile tunasema kama kipanga, yani kibaka. Kibaka anapokwapua mkoba unaona huyo.
Kakwa
Sasa kama wewe ndio referee au wewe ndio kiongozi wa JKT, unaenda kukagua nini pale?
Kishandu.
Na kati mtu unamuona Shalulile anapima hatua viwanja. Pa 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 huyo anaondoka.
Kishandu yule.
Kishandu.